Usipende tu wewe uishi ndani ya ndoa halafu mwanamke mwenzako anaishi maisha ya kiseja, maisha ya kutokuwa na mume, utamu wake unakaukia mwilini. La, mpendelee tena, uwe mwema, bwana mme wangu, bwana rafiki yangu huyu, mnusuru. Wivu ulikuwepo kwa wanawake wa Mtume, wanawake wa kisahaba, lakini baada ya kutambua kwamba suala la wanamume kuongeza wake wawili, watatu, wanne ni jambo la kisheria, wivu ulibakia ndani ya nafsi zao, wakaridhika na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamume wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliongeza wake wawili, watatu, wanne, na wala wake zao hawakusema ha, unaenda wa leo mke wa pili, wakati unaingilia barazani mimi natokea uani. Hawakusema hivi, walibakia ndani ya majumba. Kwa hivyo mama zetu, wake zetu, na ninyi mwe na subira na hili, wala msinune, msichukie, msilete magomvi na kusambaratisha familia. Mtu anatishia bana, kama wewe unaenda ongeza bana yake nitakukimbia, nitakuachia watoto. Na mwanamume naye akiona da, itakuwa mtihani. Kina mama, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridhieni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waume zenu waongeze hawa. Maumbile yanahitaji kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mwanamume anayekula asubuhi, mchana, jioni, halafu akaishi na mke mmoja, ndugu zanguni, mazingira ya maisha yake ni magumu sana. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.